Na ambaye mama wenu ndio huyo hapa. Sawa sawa.
Daktari, ndio mama yetu.
Yes.
Alma, ulikuwa unajua ni mama yetu. Daddy, ulikuwa unajua ni mama yetu. And yet yeye ndo mlikuwa mnamtumia kututoa mimba.
Sasa mama alikuwa na mipango mingi sana na watoto. Ndio unaona hata yeye alikuwa anashirikiana na mzee kutoa hizo mimba kwa sababu hakuwa anataka wazae. Na kuna mipango ingine zaidi.
Hello hello guys, maswala kap Msafiree guys, kama kawaida mjoko yote tunafanya. Guys, unajua mnaona venye mama inaendelea kwenda manze, na imebidi nitafute daktari manze, unaelewa? So daktari akuja tuambie nini inaendelea kwa hii familia. Mbona mzee analala na wasichana wake wenye amezaa, unaelewa? Na mbona huyu pia alikuwa anatumwa anakuja sijui anawatoa mimba, anawatengenezea sijui ni pande za ngozi, unaelewa? Yeah. So daktari amefika kwa hapa hivi, so wacha tuambie kenye inaendelea hapa hivi. So daktari uko aje?
Yes, nimeshukuru sana kufika hapa kwa kikao. Ulinipigia simu kanisema ukanialika kama naweza fika. Nitoe wasia wangu kidogo. Nione vile tunaweza saidiana. Na nimeshukuru sana nimefika.
Haya.
Yes, asante.
So unajua mimi shida ikikuwa lazima nikuite, na tuko na jamaa mmoja hapa hivi anaitwa Charles.
Yes.
Na hao wengine najua sasa hata venye uko hivi umeona na umejua shida iko wapi, si ndio? So wacha kuongelesha kidogo.
Haya, asante.
Habari ya daktari.
Yes, niko salama.
Mimi nashukuru sana kuja kwako kwa sababu nimeona kazi unafanya ni kazi mzuri na nikachukua hii nafasi pia nikutafute kwa sababu mi pia kuna vitu inanisumbua hapa kidogo. Kuna ukweli nataka nipate na lakini bado sijapata. Makaratasi yangu hizo documents pia nataka nifuatilie nipate na pia bado sijapata. Kwa hivyo ndo sababu kubwa sana mimi kukuita hapa kwa sababu nimejua hii haitakushinda.
Yes.
Wewe umefanya mingi, umesaidia wengi na mi pia niko na uhakika lazima utanisaidia. Nimekwama.
Nimeshukuru sana, umefanya jambo la busara kujaribu kwanza kujua ukweli uko wapi, alafu baada ya hapo tuone vile umesema makaratasi zako zipatikane, maisha yako yaendelee kama vile ulikuwa umepanga. So nimeshukuru sana na wasalimu nyote.
Tumesalimika daktari.
Sijui kama mko salama.
Tuko salama.
Mama uko salama?
Niko salama.
Mtoto yangu uko sawa?
Niko sawa.
Yes. Mzee, habari ya wewe?
Nzuri sana. Yeah.
Hata huwezi angalia juu mzuri sana.
Sitaki kuangalia juu maanake mimi sifahamu daktari nani amemleta hapa. Yeah.
So, mimi nimeshukuru sana, nimeitwa kwa hii kikao, na kama kawaida kwa kikao kama hii ukiona nimeitwa inamaanisha mmejaribu kujadiliana mambo na mambo imeenda, kila mtu ako na mawazo yake, ama kuna mtu anaficha ukweli, sawa sawa, na hiyo ndio imenileta hapa. So mimi sitaenda mambo mengi kwa sababu najua mzee vile niko hapa nishaona kila kitu ambaye kimekuwa kikiendelea. Sawa sawa. Nimeona umekuwa ukilala na watoto wako na kuna vitu mingi sana ambazo umekuwa ukiwadhulumu. Na mimi sijakuja hapa kujaji mtu ama sijakuja hapa kuaibisha mtu. Kitu ya kwanza kabla sijaenda mbali.
Daktari, umekuja kunitenganisha na familia yangu.
Sio hivyo mzee.
Daktari, mimi sielewi haya maneno unayoongea, mimi sielewi kabisa.
Si ukweli unalala na wasichana wako mzae.
Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi kabisa.
Si anaongea ukweli saa hii. Si anaongea ukweli. Acha ni aseme ukweli. Si anaongea ukweli.
Mimi sielewi haya mambo daktari anaongea, sielewi kabisa.
Tulia upangwe sasa mzae.
Daktari ni kama amechanganyikiwa.
Daktari, tuendelee. Daktari tafadhali, hebu tuendelee.
So kitu ambacho kimenileta hapa kabla sijaenda mbali ni kijana, umesema kuna mambo ambayo yajaenda vizuri, sawa sawa. Lakini sasa unajua kabla tufike hapo lazima kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, ndio maana ikafika hapa, si ndio? Kwa sababu kitu hakitendekangi ghafla tu hivyo, lazima kinakuwa na chanzo. Na sasa hiyo chanzo ndio nimekuja hapa tu discuss. Na kabla sijafika hapo naweza peana nafasi kwa mzee. Mzee, kama kuna jambo labda ulikuwa unataka kusema, jambo ambalo ulikuwa umejaribu kuficha, jambo ambalo umejaribu kuficha kwa miaka mingi, kwa miaka labda tuseme zaidi ya 20, sawa sawa, unaweza ongea.
Mimi hakuna kitu najua na hayo maneno unataka kueleza hapa ambapo mimi siyajui na hata mimi sikuelewi. So mimi siwezi, hakuna kitu chochote cha ninajua kukuhusu wewe. Ya, na sihusiani na wewe na kitu chochote.
Hakuna mtu anakushtua.
Hakuna mtu ananishtua. Ya, wakitaka wafanye vile wanafanya, mimi niko tu. Ya.
Mzee, sasa hii sio rahisi venye ulikuwa unafikiria. Ndio kwa sababu nimeleta hapa daktari.
Sawa sawa.
Haina shida, wewe umemleta, Wacha umemleta afanye kazi yake, lakini mimi ninajua hakuna kitu tulifanya na hakuna kitu chochote ninahitaji kutoka kwa daktari.
Sasa hii si ya kifua. Sawa.
Yeah.
So, Daddy, tafadhali unaweza wacha tu aseme ukweli.
Daktari, wewe endelea sasa.
Msichana wa mwisho unaitwa Alma. Uko na jambo yoyote labda kabla nianze kupeana usia wangu?
Azi, mimi sina jambo la kusema.
Una jambo la kusema.
Sawa, so watoto yangu.
Yes.
Mi nimeshukuru sana niko hapa na katika hii kikao vile tuko hivi, ukweli wote uko kati yetu, sawa sawa. Yaani vile tuko hivi, kuna ukweli ambao inafaa utoke katika midomo yetu ama mmoja wetu aseme ukweli, lakini kwa sababu mmekataa kusema, nimeanza na mama, nimeenda kwa mzee, kila mtu anasema ako sawa, na ndio maana niko hapa. So wasichana yangu, Mnajua kwamba mkiwa wote watatu, huyu ndio baba yenu, si ndio?
Yes. Yeah, huyu ndio baba yetu.
Ndio baba yenu ambaye amewalea na dhuluma yote ambaye amekuwa akiwafanyia, msikuwe na wasiwasi, niko hapa. Mimi ni mtetezi wenu, mtapata haki yenu, sawa sawa. Lakini pia zaidi ya hiyo, najua pia mmetamani kuona mama. Mama yenu.
Hatujakuwa na mama tangu hatujaiona mama yetu. We don't know our mom.
Sawa sawa.
Tunatamani kumjua sana.
Na ukweli ni kwamba vile mko watatu hivyo, nyinyi wote ni wa mama mmoja, baba mmoja na ambaye mama wenu ndio huyo hapa.
Okay.
Sawa sawa.
Daktari, huyo mama yetu.
Yes.
Yaani nani ameleta huyu daktari hapa? Hii maneno yote imetoka wapi? Mimi sijui hii maneno na sijawahi. We mzae, nani
Daktari, kuna uhusiano na huyu mama wewe umemwambia mambo yote. Huyu mama amekuja, kuna kitu amekuja kukuambia.
Unajua ni wewe umemleta.
Mimi sijui haya maneno na hata mimi sijui daktari ametokea wapi na sielewi.
Hii maneno imetoka wapi? Imetoka kwa nani?
Daktari, mimi sielewi maneno yako. Kama umekuja na mambo yako hapa mimi sielewi.
Wewe ndio labda umemwambia.
Mimi siongei.
Wewe ulimwambia.
Unajua,
Haikosi wewe unajua kitu. Na useme
Mnyamaze, mnyamaze. Nyinyi ni bibi na bwana.
Wewe ni mama yao wasichana.
Siwezi kubali.
Nashtuka, huyu ndio mama yetu.
Siwezi.
Huyu ndio mama yetu.
Siwezi kubali.
Alma, kuna tujui nini? Alma, si ulikuwa unajua ndo mama yetu?
Mimi sijui, huyu sio mama yenu.
Tulia.
Huyu sio mama yenu.
Hii hapana. Hakuna ukweli hapa.
Huyu ndio mama yetu.
Mimi siwezi kubali.
Naomba mnipee nafasi kidogo kwa sababu nilikupatia nafasi, especially wewe nilikupea nafasi uongee, ukanyamaza, ukasema huna jambo la kusema. Sasa ningependa mnipee wakati wangu sasa, kwa sababu ndio maana niko hapa. So vile nawaambia ni kwamba wasichana yangu huyu ndio mama yenu, sawa sawa, ambaye aliwazaa. Na naweza wapea historia kidogo, kwa sababu alikuwa anajaribu kukataa kwamba mambo ambayo anaongea labda haelewi, lakini hawajui kwamba mimi nikiangalia hapa maisha yao yote kwa hapa, tangu mkizaliwa, tangu mkiwa pamoja kama bibi na bwana, mkiwa pamoja mpaka mkakuja mkashindana kwa sababu ya kimaisha.
Daktari, haya maneno yote unayoongea ni kuambia umeambiwa. Manake mimi nashtuka.
Daktari, hii maneno imetoka wapi?
Imetoka wapi haya maneno?
Imetoka wapi? Hii umekuja
Au umeambiwa na huyu mwanamke? Huyu mwanamke mwenye ana kichwa mzuri ndiye amekuambia.
Hakuna, wewe mwanaume wewe ndiye hauna akili. Wewe inaonekana unajua siri na hutaki kuongea. Wewe hapana, wewe unajua ukweli. Ambia watu ukweli wewe. Ambia watu ukweli. Ambia watu ukweli, wache kukataa.
Alma, wewe ulikuwa unajua ni mama ya yenu na huku wewe ambia master zako?
Si nilikuwa najua. Kwani nilikuwa hapa?
Mbona hukuwahi sema?
Ai.
Yaani ulikubali tu mama yetu tufanyie mambo yote tu na wewe uko hapo na huwezi tuambie ukweli Alma.
Mbona hukuwahi sema?
Hawa watu kuna kitu
Zae, mbona mnafanya vitu kama hizi?
Mimi mambo yenye daktari ameleta hapa, Alma ni uliambia daktari?
Nilimwambia lini?
Mimi siyajui haya maneno daktari anaongea hapa.
Maneno inaweza kuwa imetoka wapi katikati yetu hapa?
Ama ni Halima, ama ni wewe mama Halima.
Pole, wacha kulia. Unaona mpaka sasa huyo analia.
Wewe na Halima unajua hiyo maneno.
Sihitaji, mimi sielewi hayo maneno kabisa na sihitaji.
Wacha kulia.
Na sihitaji.
Yaani ngoja. Alma ulikuwa unajua ni mama yetu. Daddy ulikuwa unajua ni mama yetu. And yet yeye ndo mlikuwa mnamtumia kututoa mimba. Mama yetu, wewe mama yetu, wewe ndo ulikuwa unatutoa mimba sisi watoto wako. Unashikana na Alma, unatusikia mpaka tukipiga nduru. Haukuji kutusaidia mama yetu. Wewe ndo mama yetu.
Maneno nawekelewa. Mimi ninawekelewa hiyo maneno, nimewekelewa.
Mtoto wangu, wacha nimalize na hiyo uchungu yote ambayo mmepitia, mtapata haki. Sawa sawa.
Wacha kulia, tulia. Wacha nyamaza, wacha kulia.
Kwa ajili yenu na niko hapa, yoyote ambaye amedhulumu lazima tu nitashughulikia. Sawa sawa. So msikuwe na wasiwasi, niko hapa kwa ajili yenu na mtapata haki yenu. Na hii yote ndio maana nimekuja hapa niwaelezee ilianza aje, ikafika aje, na ikafika mpaka hapo yenye kudhulumiwa, na ndio ikafika aje mpaka kijana hizo mali yake kuanza kupotea na mpaka ndoa yake ikaharibika. Sawa sawa. Na ndio maana
Tulia, nyamaza, acha kulia. Acha kulia.
Na ndio maana nimekuja hapa.
Sawa.
Siwezi acha kulia.
Pole pole.
Madhe, hawa ni wasichana wako.
Sasa mimi venye nimesikia venye daktari anaongea.
Daktari, hebu tuendelee kutuambia.
Wacha nilikupatia muda ukuongea, so wacha mimi
Ukashindwa. Wacha daktari aongee.
Anataka kuongea tu hapa vitu yenye
nimalizane na yangu. Oh, baadaye nikikupatia muda sasa uongee, nikikupea okay utaongea sawa sawa. Mtoto yangu tunavyoongea, hawa wawili wameoana.
Hawa, huyu mzae na huyu mama.
Mzee na mama wameoana kwa muda kwa sababu wamezaa mpaka hawa watoto, Alma akiwa kama first born, alafu baadaye wakakuja baadaye, sawa sawa. So lakini maisha ambayo walikuwa wanaishi ilikuwa maisha ya chini ya umaskini. So maisha ikakuwa ngumu, ikawalemea. Na mama hapa akapata mtu mwenye anaweza, akapata mtu mwingine kwa sababu akatoroka mzee kwa sababu ya kimaisha na kwa sababu ya
Daktari, haya maneno yote umeyatoa wapi?
Tulia wewe, tulia.
Wewe
Umeyatoa wapi?
Tulia.
unajifanyaga kiburi. Si unyamaze.
Umeyatoa wapi?
Tulia, wacha uelezewe. Tulia tu.
Unanikasirisha.
Sawa sawa.
Hebu daktari tuambie.
Sasa wakati mama aliacha watoto,
So mama alizaa na huyu mzae wa watoto akawaacha wakiwa wadogo.
amezaa watatu. Lakini sasa kwa sababu Alma alikuwa mkubwa, yeye alikuwa anaelewa chini kinaendelea. Lakini wakati mama alitoka, Mwende na huyu walikuwa wadogo, sasa wangeweza kumjua sawa sawa. Na wakati mama alienda akapata ndoa ingine, na hawa wakaendelea na maisha ile ya ile maisha ya kuteseka kidogo. Na wakati Alma alianza kukua kuwa kidogo, ndio huyu mwanamke sasa, unajua lazima hiyo ndio jina naweza tumia ama nitumie Mama Alma, ndio akakuja na idea ya kupata kutafutia Alma mwanaume ambaye ako na hela kidogo, sawa sawa. Na baada ya hapo Alma, habari ya Alma?
Ongea chenye naongea. Salamu ni za nini?
Kwa sababu anakasiria kwa sababu anajua ukweli ambao unaendelea.
Umepatikana? Endelea tu daktari.
Sasa mama alikuja na inaitwa hook up ama inaitwa nini, nyinyi watoto wa siku hizi ndio mnaongea, yaani kutafutia msichana yako mtu, kitu kama hiyo. Lakini sasa unajua hawa hawakuwa wanajua kwamba huyu ni mama yao. Sasa mama alitafutia Alma mtu mwenye ako na pesa kidogo, na kabla mtafutie alikuja kwa baba yao wakaongea, akamwambia mzee, kuna mwanamke, unajua sasa huyu mama ako na marafiki huko nje ambao wamekuwa wakifanya kazi kama hii, wanatafutia msichana yao mtu ambaye anakaa ako na pesa pesa ama ako na future, alafu sasa wanaanza kutumia huyu mwanaume kutafuta pesa, sawa sawa. Sasa wakati huyo aliona wanawake wenzake ama rafiki zake wanapata pesa kutumia wasichana yao, ndio maana sasa akakuja kwa baba yao wasichana na akamwambia, niko kuna wenzangu pia wanaunda pesa kutumia njia kama hii, kutumia watoto, na ningependa kama kwa hii ni watoe kwa hii ufukara, kama utakubali tuendelee na plan. Ndio akakuja.
Mbona hawakurudiana hiyo time?
Unajua kurudiana kwa sababu ya alikuwa already alikuwa amepata mwanaume mwingine. Alikuwa amepata mwanaume mwingine, alikuwa kwa ndoa yake na aliona chance ya pesa. Hata huko penye alikuwa ama penye yako pia pesa hakuna. Lakini sasa akaona kwa sababu kuna marafiki zake wanatumia watoto yao wasichana vizuri na wanapata pesa, akaona ni mzuri pia aleta kwa boma yake. Na alikuja akaongea na baba ya Alma.
So baba Alma na yeye mbona hakuoa hiyo time? After huyo ameenda.
Kwa sababu kwa nini hakuoa? Sasa ndio maana nakuja hapo mtoto yangu.
Oh, sawa.
Ndio maana nakuja hapo. Sasa wakati huyo alikuja akamwambia niko na plan. Nataka tutafute pesa. Nataka nitafutie mwanaume huyu msichana wangu tu hook up. Tatumia tu njia tofauti lakini wapatane. Ni kijana ambaye anakaa pesa pesa. Na hapo sasa ndio mtoto yangu Charles ulipatana na Alma. Sawa sawa.
So Charles hajui kama hiyo story yote ilipangwa na mama Alma.
Yeye mwenyewe yeye aliona amepata mpenzi.
Oh. Aya.
Yeye aliona amepata mpenzi na akaona ni msichana ambaye ni mrembo na akaona ni msichana ambaye anaweza oa. Sasa kwa sababu walikuwa na pesa, mzee akakubali, akaona kweli ni kijana ako na pesa. Lakini sasa mama akampea masharti, amwambia mimi nimekupea njia ya kukufanya ukuwe tajiri. Kwa sababu mzee alikuwa anaenda kulima ndiye apate pesa, aende mjengo ndiye apate pesa. Lakini kwa sababu aliona mama amekuja na idea mzuri, na mama penye yako alikuwa ameoleka hawezi toka. Akasema mzee, nataka nikupee idea ya pesa. Pesa zitakuja lakini usioe. Sawa sawa, usioe. Ubaki na wasichana kwa sababu pesa itakuja, na ni kweli pesa ilikuja kwa sababu kijana alianza kuprovide pesa, akaanza kuwatumia pesa, akaanza kujenga nyumba.
Na akamwambia kama ni kuoa, wewe nimekupea ruhusa, rudia wasichana yangu. Sawa sawa.
Alale na wasichana wake.
Sasa mama ndiye akapeana ruhusa, akamwambia kama uko na hisia yoyote ya kimwili, nimekupea ruhusa, rudia wasichana yangu. Masharti asio mwanamke mwingine.
But asioe mwanamke mwingine. Kama aliona ule akioa mwanamke mwingine ile pesa yenye ikitumwa hata pata, si ndio?
Daktari, haya maneno yote unayozungumzia, kuna
Yes.
Tulia tu kwanza.
mwanamke alikuja akakueleza.
Sasa unajua akamwambia nataka kurudia wasichana yangu kwa sababu hiyo pesa ambayo mimi idea yangu ndio nimeleta, ikileta hiyo pesa ikikuja unaweza nitoroka.
So
Sasa nataka hiyo pesa ibaki kwa familia. Kama ni mwanamke, oa wasichana yangu, nimekupea ruhusa ndio pesa ibaki kwa familia. Lakini hii pesa pia tukule na wewe. Sasa mzee kwa sababu alikuwa na survive na mjengo, lakini kidogo anaona pesa zinaanza kuingia, ikabidi aingiane na hiyo sasa, aingiane na hiyo idea yake, hiyo mpango, na ndio maana sasa akaingia kwa wasichana, akaanza kulala nao. Pesa ikaanza kutumwa kutoka kijana ulikuwa
Nimekuwa US. Nilikuwa US 5 years, kumbe nilikuwa natuma pesa.
Yes.
Ai, daktari umenisaidia kusema kweli.
So ukaanza kutuma pesa na ndio maana sasa shughuli zikaendelea hivyo.
So hata Alma venye ni kama alipewa masharti akaambiwa huyu jamaa venye muona na yeye usilale na yeye. Lalanga tu na baba yako peke yake.
Sasa hii ilikuwa masharti ambayo alipewa na baba yake, akamwambia sasa mimi umejua maisha ambayo tumekuwa tukiishi kwa nyumba ya mabati. Unaelewa nyumba ya mabati vile inakaa. Ni nyumba ambayo labda hata kwa siku mnaweza kosa kula. Lakini akamwambia kwa sababu tumekuja na plan na utapata kila kitu. Hata huyo mwanaume usilale na yeye, kwa sababu nikilala na wewe na ulale na huko, kuna mambo ambayo haitaenda vizuri. Na sasa pia mzee akatumia hiyo chance sasa pia kukataza watoto wengine, ndio maana akaanza kuona hizo vitu ambazo alikuwa anawafanyia. Na kwa sababu mama ndiye alikuja na hiyo plani yote, na kutaka wasichana pia waende huko nje labda wapate mimba waende, kwa sababu si plan hiyo, plan haikuwa inaishia hapo. Alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa amepangia hata watoto wake. Sawa sawa, mambo mengi kabisa yenye
So venye alikuwa anaenda kuwatoa mimba, watoto hawange notice ni mama yao juu waliwachwa wakiwa wadogo.
Sasa unajua hata kama ni watoto wangekuwa wameshajua ni mama yao, lakini kwa sababu waliwawacha wakiwa wadogo wangejua mtoto yangu. Na ndio mpaka sasa wanashangaa huyu ni mama. Sawa sawa, ndio wanashangaa huyu ni mama. Sasa mama alikuwa na mipango mingi sana na watoto. Ndio unaona hata yeye alikuwa anashirikiana na mzee kutoa hizo mimba kwa sababu hakuwa anataka wazae. Na kuna mipango ingine zaidi. Mbona sasa vile alifanyia Alma, kuna mipango zingine pia alikuwa amepangia wengine. Sawa sawa, alikuwa amepangia na kwa anataka wapate mimba, na pia kwa anataka mzee aoe. Sasa ndio maana akawapatia hiyo ruhusa ya kulala na watoto.
So ndio maana aliambia mzae, wewe sasa kaa na hawa wasichana, oa hao.
Kaa na watoto, wewe oa hao na kila kitu iendelee.
Mama mzazi
Na kitu ingine pia ni kwamba mama angejitambulisha kwamba yeye ndio mama ya watoto, kwa sababu unajua watoto wangejua huyu ndio mama, wangemkatalia, ama wangemulilia waseme mama, mahali unaenda si tunaenda na wewe, ama wangetaka akuje aishi nao. Na yeye uko already unajua alikuwa ameolewa. Na unajua sasa kama angemkatalia aende nao ingekuwa shida, kwa sababu huko alikuwa amedanganya na watoto, na sasa angekubali kwenda na watoto.
Oh, ndio maana aliwaficha.
Ndio maana alificha hii mambo yote, huko asijulikane ako na watoto, na huku pia wasijue yeye ndio mama. Unaona?
Niulize daktari.
Yes.
This mother of mine, if I may ask, venye alikuwa, okay, let me ask her. Mam, nikuulize venye tulikuwa tunakulilia, tunakuambia utusaidie, venye dadi alianza kutukula simu tu, tunakuambia tunaumia. Kama unaweza tusaidia, kama uchungu ya mama uko nayo, mbona hukuwahi tusaidia? As in,
Mimi si kutaka kujitambulisha kwa sababu hii maneno niliona nikae nayo juu baba yenyu hakuwa na namna, hakuwa na njia, hakuwa na chochote. Sasa mimi mwenyewe nilijionea kwamba niweke hii siri na sisi na mimi na yeye tujue hii siri ili ndio maisha yenyu iweze kutokelezea. Ndio maana
Maisha gani?
Toa tueleze.
nilikuja na hiyo maarifa ya kwamba hata kama mko na mimba, na nilikubali mkae hapo kwa sababu mimi niliolewa mapema, niliolewa kitambo. Na ile boma nimeolewa, hakuna mtoto mwenye wanakubali wa nje aingie na nyinyi pale kwa ile boma. So mimi niliona huyu mzee bado anakaa na wale watoto wangu ambaye mimi mzazi nimewazaa, na sikutaka maisha yenu ipotee. Sasa hiyo ndio maana nilikuja na hiyo idea nikasema tukapanga na huyu mzee na nikamwambia mimi niko na marafiki zangu huko nje na tuko na idea na tunashare kama wanawake.
Pole.
Na sasa
Aya, sawa, tulia hivyo. Mbona ulimwambia asioe?
Nilimwambia sioe, akae na hawa watoto ndio mwanamke mwingine asikule ile pesa ambaye sisi tumeshughulikia sisi na yeye, mimi na yeye.
So kamwambia kule watoto wake.
Heri akae na watoto wake, Akule wao watoto wake, akae na wao,
Akule wao. Wenye mmezaa na yeye.
Wewe kama mama.
akae ili watunze hiyo pesa na mimi pia niendelee kula hiyo pesa because hata mimi pale niko sina hiyo pesa.
Watoto
Lakini mama, ukaambia tu baba atukule sisi wanako mama. Kwani una ile huruma hata ya mzazi?
Because of money, money, juu ya pesa.
mtoto mwenye mbeba
Pesa juu ya pesa ndo unatufanyia yote.
Kwa hivyo haya mambo yote yametokezea.
Haujali tunaumia.
Ni wewe mama ulienda ukaeleza daktari. Kwa sababu ukiangalia ile vile unaweza kuongea mambo yako ni kama ulikuwa na communication na huyu daktari.
Wewe wacha kuniambia nimeleta daktari. Mimi daktari nimeisikilia saa hizi, nimeisikilia daktari saa hii.
Mimi sikuelewi, sikuelewi kabisa na hata sasa sikuelewi.
Wewe ni kama ni nyinyi mnajua hii daktari ametoka wapi.
Mimi sijui penye
Mimi si nani
Alma,
daktari ametoka na sielewi daktari.
alileta daktari?
ulikuwa unajua hao wanafanyiwa hizo vitu.
Nani alileta daktari? Mimi maneno yote si nimeshtukia saa hizi hii ukweli yote kitoka yote nje.
Ulikuwa unajua ni mama yenu. Ulikuwa unajua huyu ni mama yenu na mbona uko ambia masista zako shwari na mnafanyiwa hizi vitu zote?
Mi niliambiwa nisiseme.
Sasa ukiambiwa useme pia useme.
Nani alikwambia ulale na baba yako? Ha?
Yaani Alma,
Ha? Nani alikwambia ulale na baba yako? Ni mama yako?
Alma nilikwambia uniitie wazazi during wedding.
Ha? Hey.
Si nilikwambia tu vizuri.
Unajua mtoto yangu, mtoto wangu najua
Kumbe uko na wazazi na usemi.
Pole, wacha kulia. Ai, wa.
naelewa hali inakuwa inaweza kuwa ngumu kwa njia moja au nyingine, lakini hali isikuwe ngumu mpaka ifike mahali kama hapa penye mpaka mnaanza kufanya mipango kama hizi sawa sawa za mpaka mtu analala na mtoto yake.
Yaani daktari unakuja mpaka kuniharibia boma yangu. Sasa ina maneno gani umeleta hapa?
Hii maneno daktari ametoa wapi?
Wewe mwenyewe uliharibu boma, si daktari.
Daktari ametoa hii maneno yote wapi?
So ni ukweli hizo vitu zote.
Mimi sielewi. Mimi sijui kwenye daktari ametoa maneno manake mimi sielewi.
Ametoa hii maneno wapi wewe? Daktari anaongea kitu hakuna.
Na inaweza kuwa ni mmoja kwa sisi, wewe ndio umeenda umeeleza daktari ama Alma ndiye alienda akaeleza
Wewe amejulia wapi? Si mimi. Hiyo ni wewe.
Nyamazeni,
daktari.
Hiyo ni wewe.
nyie mnafaa kuwa
Alma ndiye alienda.
Hiyo ni wewe.
nyamazeni. Wewe unafaa kuwa unasikia aibu kama mama yetu.
Hakuna huyu mzee.
Toka, nyamaza.
Hapana.
Nyamaza, acha daktari aseme ukweli.
Hebu ngoja wewe. Hebu nyamaza huyu mzee ukweli.
Wacha daktari aseme ukweli, nyamaza.
Aseme ukweli, achana yeye.
Hata wewe nyamaza.
Achana yeye.
Alma kwanza wewe ni sister wa aina gani wewe Alma wewe? Wewe ni sister wa aina gani? Eh? Wewe ni baba wa aina gani? Wewe ni mama wa aina gani? Kazi yetu kutumia mimi na Beth.
Umekuja kunitoa nguo hapa.
Hapana, usiongee, usiongee.
Umekuja kunitoa nguo hapa mbele ya watu.
Usiongee. Sasa tunaongea tuseme ukweli.
Mimi nimekasirika sana.
Tumechoka. Wewe ni baba wa aina gani? Unakasirika nini? Sisi tumekasirika miaka ngapi? Tumekasirika miaka ngapi?
Mpaka ni nyinyi mmekuwa na daktari na hiyo mpango mpaka mmekuja kutoa mambo siri yangu ya nyumba mpaka
Nyamaza. Tumekasirika miaka ngapi?
Sasa mzee, wewe
hapa.
Sisi hakuna tumeambiana.
unapanga na bibi yako kuninyanyasa mimi. Unapanga na bibi yako mnapanga na bibi yako ili mkule mali yangu na msichana wako huyu. Hii ndio mpango wenu.
Sisi hatuna mali yako tumekula.
So watoto yangu, watoto yangu,
Sina mali yako nimekula. Na hakuna chochote kile unadai kwangu. Mimi sina chenye unadai kwangu.
Hebu nyamaza ba.
Hauna chenye unadai kwangu.
so usikuwe na wasiwasi, mimi niko hapa na wakati niko hapa kila kitu kitakuwa shwari kabisa. Nataka niwaahidi sawa sawa, haki yenu mtapata na nitawashughulikia sawa sawa, nitawashika mkono na nitaweka katika kiwango kingine sawa sawa. Ile dhuluma yote ambayo mmepitia mtapata haki. Na hata kabla sijafika hapo, mambo ni mengi mtoto yangu, mambo ambayo yanatendeka kwa familia ni mingi kabisa, na kwa sababu niliwapea muda mjiongee mara ya kwanza mkakataa. Alma, Alma, tafadhali, najua kuna mambo mengi sana ambayo unajua inaendelea kwa hii familia na umekuwa pia ukisupport kwa njia moja au nyingine. So nilikuwa naomba unajua kuna mtoto wangu kuna mahali nilikuwa nakimbia sawa sawa, tafadhali kama unaniogopa, labda unaogopa daktari, unajua kuna watu naendanga wananiogopa mpaka wanashindwa kuongea. Unaweza niongelesha sahi, ama kama unaniogopa bado unaweza enda ukaongea sawa sawa. Kama kuna siri yote ambayo unajaribu kuifinyilia kama wazazi wako, tafadhali uongee mapema mapema. Na mambo ambayo yanaendelea kwa familia ni mingi, ni mingi kabisa, yenye nikianza kuongea mtoto yangu kutoka hapa mpaka hatutamaliza saa hii. Na unajua si siri peke yake, kuna mambo kijana anafaa apate pia mali zake ambazo amekuwa akishughulikia, ambaye ametoa jasho nayo.
Mali zake, vitu zake.
Daktari unasema kuna mali kijana anadai hapa.
Ongea kwanza.
Kijana hakuna kitu yoyote anadai.
Na si mlikuwa mnapewa, so mlikuwa so hii mali walikuwa wanakula watu watatu, si ndio daktari?
Familia ni kwangu. Mimi sijui ya daktari na sielewi nani amekwambia hayo maneno.
So unajua mali ilikuwa inatumwa inaingia kwa Alma. Sasa Alma anapea baba yake, na kwa sababu baba yake amemake deal na mama yake, sasa ilikuwa anakula wote watatu, imekuwa sako.
Alma.
Ndio maana
Sasa daktari, wewe ndio alianza hii mchezo.
Hizo ni zetu, si zake, ni zetu, ni zetu. Yeye ashatutumia hizo ni zetu.
Daktari, sasa huyu mama ndiye alianza.
Haezi dai ile kitu si yake. Ni sisi tunakaa kwa hiyo nyumba.
Na ulikuwa unasema hujui huyu.
Ai, hizo ni zetu.
Mama, kwa hivyo wewe ndio ulinitafuta
Na mbona ulikuwa unasema hujui huyu?
Hakuna mali yake hapo.
na ukanipeana kwa msichana wako.
Hizo ni zetu. Hakuna, hizo ni zetu. Haziendi mahali na hatutoki hapo.
Zako aje?
Na ndio maana
Ni
Zako aje?
wakati
zetu, hizo ni zetu, si zake.
Mi simjui sasa.
Hata una aibu kati ya mama
Ah, simjui, simjui.
Daktari, ulikuwa unasema nini?
Na ndio maana hata hiyo nyumba yenye walikuwa wanaishi ndani, so unaona wamebadilisha mpaka stakabadhi zinasoma majina ya mzee.
Sina
Lakini sasa usikuwe na wasiwasi, mimi niko hapa. Nitawapea siku 2 peke yake. Nitawapea siku 2. Kila mtu abebe mzigo wake. Sitaki kusema nani alete kitu fulani, nani alete kitu fulani.
Na umesema mambo ni mingi.
Lakini Mambo ni mingi kabisa. Lakini tukianza kwanza mambo na hizo mali za kijana, nitawapea siku 2, kila mtu abebe mzigo wake. Kama kuna makaratasi zozote, kama kuna pesa zote ambazo zimebaki ambazo ndio zinawapea kiburi yote, mambo yote ambayo maybe mnataka kuongea, namwapea siku 2. Sawa sawa.
Sawa.
Alma, unajua Alma ameniogopa kwa sababu hata hajui mambo yote nimejulia wapi.
Hata yeye nimetaka aongee sana. Lakini sasa nitatii tu venye umesema.
Umeona amekuwa bubu. Ameshindwa kuongea, labda ananiogopa, labda niondoke ndiye aanze kuongea, mimi sitaki kujua. Lakini mambo yote Alma ambayo unajua, tafadhali usiondoke kabla hujasema. Aidha uniambie nikiwa hapa ama kama nimeenda, mimi sina shida. Sawa sawa. Sababu hata ukinipigia simu kuna mahali sehemu nilikuwa nakimbia na kuna shughuli pia kama hii, kuna watu wanahitaji kushughulikiwa. Na siwezi peana muda yangu wote kwa mtu mmoja, na kuna mwingine mahali pia anahitaji usaidizi kama hii. Sawa sawa. So mimi nitakimbia na mtaandaa kikao kingine kama hii. Nitakuja. Sawa sawa. Alafu sasa baada ya hapo ndio nitamfanya uamuzi wangu. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nataka niwachie utaratibu tafadhali. Sawa sawa mama. Hiyo mali yote ambayo mmekuwa mkiendeshana ama ambayo mmekuwa mkishare ama unaelewa chenye nasema, hiyo mali yote ambayo mmekuwa mkikula, najua kuna mali mmekuwa mkiweka akiba, kuna vitu ambazo mmekuwa mkinunua. Sawa sawa, yote nawapea siku 2, na usikose kuja kwa kikao, kwa sababu sasa ukikosa hiyo itakuwa mambo ingine, na usikose kubeba. Mzee, nimeona kuna kiburi kidogo ambayo labda umeona umefika, lakini hatuta, ukienda hiyo njia ingine, hiyo njia ambayo uko nayo unaendelea nayo, tukiendelea hivyo tutakosana. Sawa sawa, mimi nitakupea siku 2.
Daktari, hiyo mambo nakuja kueleza hapo, mnanipatia siku 2 ama siku 3. Huwezi nipea siku 3 kwa mali yangu. Wewe enda fanya vile unafanya, lakini mali ni yangu na siondoki na stoki kwa hiyo boma ni yangu.
So Alma, wewe ndio uliambiwa usiwahi lala na huyu jamaa venye mlifanya harusi? Uliambiwa usiwahi lala na huyu jamaa venye hata mlifanya harusi. Ulalange na baba yako?
Naam.
Ha?
Naam.
Nani alikwambia? Ni mamako?
Yeah.
Ha?
Mama mzazi.
Yaani unafanya watoto wako hivi juu ya pesa?
Alma, mimi nilikwambia hivyo ukweli. Sema tu ukweli. Sema tu. Mimi nilikwambia. Mimi nilikwambia.
Yaani alikwambia, sio?
Mlikuwa mnani control. Sasa mimi ningefanya nini?
Alma, ulikontroliwa mpaka kutuambia vitu. Ulikontroliwa mpaka kututreat vibaya.
Mpaka pandi za nini?
Na wewe kushonewa, ulikuwa unakontroliwa hata kutozivaa.
Otherwise, sasa mlikuwa mna expect nifanye nini?
Hukuwa na otherwise, Sikuwa na otherwise.
Sikuwa na otherwise.
Unaingilia mtoto wangu na alikuwa anawasaidia. Ndio amefanya mko ndio anafanya mmeng'ara sasa hivi.
Yeye amefanya ukapata hizo pesa.
Tunapata pesa, tutapata bwana wapi? Tutapata bwana wapi? Tutaishi maisha gani? Mwenye nimeshukwa nini?
Hata angalia venye umevaa smart.
Mnang'ara tu.
Hiyo ndio imefanya si ni Alma.
Sasa psychological health, emotional health, hakuna kitu. Mental health, we have nothing sahi. Sahi tuko aje sasa? Sasa venye iko sahi tuko ni tunaweza pata mabwana. Unasema ulikuwa unatafutia si maisha yetu. Tutapata mabwana wapi?
Mnataka mtupwe nje kama chokora, mkae huko kwa barabara kwa street.
Kama chokora.
Mlikuwa mnataka mkae kama street. Hapana, hakuna amani huko nje, hakuna nje, hakuna amani. Ndani ya nyumba niko na amani. Na mliwekwa ndani ya nyumba mkule na mvae.
Mimi mtu wa muhimu hapa mwenye nimetaka nisikie maneno yake kwa sababu mimi ndio niko na nimemuita hapa. Sasa muache mimi nisikie maneno ya daktari, nijue daktari mwisho ananiambia nini ama anasema aje kuhusu hiki kikao.
Daktari ametuambia, amepeana siku 2, kila mtu aende ajipange, akuje na ukweli ama akuje na ile kitu yenye alichukua ya mwenzake. Unaelewa? Na maadhi hizi vitu zenye unafanyia wasichana wako, hiyo sio vizuri. Kuambia watoto wako walale na baba yao, kuambia baba alale na wasichana wake eti ndiye asioe, eti asioe.
The funny part ni venye tulikuwa tunamlilia Msafiri, tulikuwa tunalilia huyu mama.
Amukuwa mnajua kama ni mama yenu.
Tungejuaje? Tulikuwa tuna, do you know, kuna time tulimwambia tukamlilia venye dadi anatufanyia. Ho, ho, akatuambia hiyo si shughuli yangu, mimi nimekuja hapa kuwatoa mimba peke yake.
Nakuja kujua yeye ndo mama yetu.
Hadi venye nilikaa naye mwezi, si angeniambia nilikuwa nimekaa naye mwezi mzima, si angeniambia ni mtoto wa, si angeniambia. Na nimekaa kwake mwezi.
Mama, kama shida ingekuwa pesa, si unge ingeaje ungepanga hii mpango yote.
Na hawezi hata niambia. Mama juu ya shilingi, shilingi.
Unajua kawaida ya wamama sisi ndio tunajua uchungu wa mwana. Na sasa nilikuwa nafichua hiyo siri, nilikuwa nafichua hiyo siri ili watoto wangu wapate kukaa vizuri venye wamekaa vizuri.
Hauna uchungu, hauna uchungu, mwana. Ana uchungu wa mwana, ana.
Sasa wametumika vibaya. Umewatoa mimba, watazaa aje sasa tena?
Watazaa, Mungu atawapatia tu.
Sasa mama, ungetumia hii
Aje, aje,
Watazaa,
njia.
aje.
watazaa.
Uko na dhubutu ya kusema sasa jina ya Mungu venye umetufanyia.
Watazaa. Watazaa. Watazaa, Mungu Bwana mtapata ile mzuri, mtapata ule bwana.
Mama, ungenitafuta tu mimi mwenyewe na uniambie kijana anataka usaidizi.
Mtapata bwana.
Au ungenitumanishia msichana wako huyu unanifanyia hii yote.
Wewe ni mfalme wa shetani ni wewe.
Hakuna bwana mwenye atajua mlitolewa mimba, hakuna.
Hakuna bwana atajua je, sasa kila mtu anajua.
Hakuna, hakuna.
Mimi chenye nitaambia daktari, daktari enda afanye uchunguzi wake vizuri.
Kwani wewe unataka uambie nani? Wewe unataka kwenda kuambia nani? Unataka kwenda kuambia nani mambo ya mimba? Nyamaza na hiyo maneno.
Hakuna kitu tunarudisha na hakuna sisi tunajua, hakuna kitu mimi ninajua kutoka hapo.
Wewe wacha tungoje siku mbili.
Hakuna kitu tunajua.
Wacha tungoje siku mbili tuone.
Si ndio?
Mimi unajua mimi
Haya.
Sawa.
hapa siwezi kuongea sana.
So mtoto yangu.
Yes daktari, yes daktari.
So mimi vile nimekuahidi usikuwe na wasiwasi. Nitakwenda step by step, mali utapata.
Haina shida daktari. Yeah.
But kabla ya mali nilikuwa nataka watoto, kuna mambo mengi ambayo umepitia. Sawa sawa.
Yeah.
Mpaka unaona kwa akili haiko sawa. Lakini mtoto wangu nimekuahidi kwamba nitawasaidia, nitawashika mkono.
Ndio, sawa.
Kila kitu itakuwa sawa mtoto wangu. Sawa sawa, haki mtapata, nitaongoelesha na pia nitawafungulia njia zetu. Lakini sasa kabla ya hapo, Alma, bado niko na kesi na wewe. Nilikuwa naomba kuna jambo ambayo umekuwa ukificha.
Useme.
Umeficha kikao. Sawa sawa.
Useme.
Lakini kwa sababu ameniogopa, mimi naweza jipea muda, mimi niondoke.
Alafu aseme.
Alafu kwa sababu ameniogopa, anaweza kuambia wewe, anaweza ambia nyinyi, anaweza ambia dada zake. Akisema sawa, asiposema utanipigia simu alafu nitajua cha kufanya. Sawa sawa.
Sawa. Haya.
Lakini baada ya siku mbili naomba uondoe kikao kama hii, nitakuja na make sure kila mtu amekuja, alafu nijue cha kuamua. Sawa sawa.
Haya.
Haya, asante.
So sawa.